Kuna baba mchungaji amesema ninavyokopa nimshirikishe mume wangu. Huu ni mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni tofauti na mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Mbeya ni mzuri sana. Wababa wako wachache, wamama tuko wengi. Kwa maana hiyo baba anaweza kaa hata na wake watatu. Pale mimi nitakapomshirikisha mume wangu nakuja kukopa pesa, anachukua ile pesa anaipeleka kwa bi mdogo, kwa sababu bi mdogo anajua sana kuoga. Bi mdogo anajua sana kusuka nywele. Mimi nina watoto, nikinunua nyama nusu kilo naweka mchuzi lita 2 za maji. Sasa baba mchungaji, utanisaidiaje mimi ili niweze kulea ile familia yangu? Na baba akishaenda kule anaenda kulea watoto wa yule wa kwangu anawaacha. Ndiyo maana unakuta wengi wajasiriamali wa Mbeya hatuwashirikishi waume zetu mikopo. Hata mimi mwenyewe simshirikishi. Hata kama mnaonyesha kwenye TV, mume wangu akinikuta kwenye TV, kweli simshirikishi. Na sio kwamba simpendi, ninampenda sana, lakini yeye hanipendi sana, anapenda wabi wadogo zaidi. Sasa access unakuta anakuambia leta hati ya nyumba. Hati ya nyumba nitaipata wapi baba akishaipeleka kwa bi mdogo? Na mimi watoto wangu nataka wasome na bi mdogo naye baba anawasomesha. Naombeni access, mashirika yote mnayokopesha pesa, tuangalieni kwa jicho la pekee na jicho la usudi. Yaani mtuangalie sisi kina mama ndio tunaonyanyasika na watoto. Baba akitoka amevaa suruali, ametoka angalii nyuma. Mimi siwezi kutoka niache watoto hawajala. Hata kama ni uji nitakunywa na wale watoto wangu. Sasa jamani, tunaombeni msaada, mtusaidie. Msione kina mama hapa tumekaa kimya mkafikiri hatuna maswali. Maswali tunayo, na wengi wanaogopa kusema kwa sababu kama mwingine akisema hapa, baba akifika nyumbani anamkumuta ngumi, nimekuona kwenye TV. Lakini mnajiamini, ndio maana nasema hivyo. Kwa hiyo ninaomba wajasiriamali mtuangalie kwa jicho la usuda na yaani muangalie jinsi ya kutusaidia. Kama Tulia Ackson alivyoweza kutuangalia, alisema mtaanzia shilingi 200,000. Na kweli hata mjasiriamali mkubwa, hata mfanyabiashara mkubwa ameanzia 200,000 mpaka sasa hivi tumefika milioni. Lakini hata baba hajui. Lakini watoto wangu wanasoma na mimi mwenyewe ni kama unavyoniona, nimekula vizuri, nakula ninachotaka. Nikitaka kuku nachinja, nikitaka samaki nakula. Baba naye akitaka atajua yeye ale wapi, lakini mimi siwezi kumpa kama yeye afanye kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Lakini pia utaangalia kwamba akina baba wengine utakuta hata kama uko mke mmoja tu, lakini ukimwambia kwamba nataka nikope ili tuweze kuiendeleza familia yetu, unakuta anakataa. Lakini mama una uwezo wa kuweza kuhangaika na kuweza kufanya kazi ili uweze kuingiza kipato. Je, kama Access Bank sasa mnatusaidiaje? Mimi kweli ni mtu ambaye najihangaisha, lakini akina baba wengine watakuja kuuza nyumba. Ni kwa sababu yeye wakati mwingine huwa hawezi kujishughulisha. Baba yeye ni mcheza bao. Sasa hilo bao mama, je, na mimi nitaenda kucheza bao? Lakini nahitaji watoto wangu wasome, watoto wangu wale wawe na maisha mazuri. Je, sasa kama mume wangu anakataa kuniwekea udhamini kama nyie mnavyohitaji kwamba kila mwanamke lazima uje na mume ambaye ndio anakudhamini, je, hapo nyie mnatusaidiaje? Asante.
Kuongeza nani hoja ya yule mama, kuna binamu yangu mimi, mume wake alimtuma akakope hela, akakopa hela, alipodanganywa akaenda kanunua gari yule mwanaume. Siku ya marejesho kahama kabisa na lile gari, ndio kwanza kaenda kaoa kwingine. Mpaka leo hii yule dada analipa yeye kama yeye. Kwa kweli wanaume wa Mbeya yaani tuseme sijui majambazi, mimi siwaelewi. Na mmeshamwacha yuko peke yake na watoto. Umeona? Na lingine ninalotaka kuongea mimi kwamba jamani, wanaume tunawaomba mtuache, yaani tunaomba mtuache wanawake tulivyo, tufanye maendeleo yetu, msitufuatilie kwenye vilinge vyetu, maana nyie sio watu wa kawaida nyie. Tunaomba mtuache.
Mungu akusaidie. Nimekaa kule nyuma kama mwanamke, kweli inasikitisha. Mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa majina naitwa Oliver Askenye Kibona. Mimi ni mwalimu. Hakika hiki ambacho wameongea wamama kimenigusa kama mwenyekiti wenu.
Ninaamini kwamba hakika vikundi vingi vimetoa elimu kwa wamama. Hatujawahi kaa katika vikundi tukawakalisha wamama na wababa. Tunatakiwa tuchukue hatua sasa, tunapoitisha semina iwe ya wanandoa, ili tuweze kukaa pamoja namna ya kulea familia na namna ya kuendesha familia. Naamini kwamba hii itatusaidia. Hata huko makanisani tuna semina sana za wamama. Uongo wa kina mama? Hatujakuwa na semina ya wababa, na pia tuna vikundi vya wamama, hatuna vikundi vya wababa. Kwa hiyo hata wababa hawana mahali ambapo wanaweza kupata elimu. Kwa hiyo hii kama viongozi inatupa changamoto namna ya kuweza kufanya kile kinachostahili. Nami kama kiongozi wenu nimelipokea. Tutajua namna ya kuijenga na kuiweka sawa, ili wamama hawa nafsi zao zisiname na mioyo yao isitoke damu mbichi. Mungu atusaidie.
Wababa mnaonisikiliza na mnaoniangalia muda huu, hela ya mwanamke usiishike wewe. Wewe mcontrol tu, msaidie kwamba hiki fanya hivi. Akichukua pesa huyu, sijawahi kuishika, huyu hapa yuko hapa, sijawahi kushika pesa, naishika yeye. Hata akiniambia nishikie, namsaidia. Kwa maana nyingine, kuna pepo la tamaa ya hela liko kwa wanaume, yaani ule unyambala. Mtu anaona mwanamke akishika hela ni kama atamtawala. Hapana, hawezi kukutawala, isipokuwa ni namna mnapopatana nyinyi kwenye ndoa yenu. Pesa zinatumikeje akishika mwanaume na hela zinatumikeje akishika mwanamke. Sio kwamba inatakiwa elimu. Wanaume wengi wana elimu, hapana, wana elimu ya kutosha, ila kuna pepo la matumizi mabaya ya hela. Kwa hiyo ukisema wanatakiwa elimu, wataendelea kufundishwa kila wakati, lakini asipokuwa na muda wa kuombewa yule mtu, hana msaada kwenye familia yake. Kwa mama, pamoja na kwamba unachakarika sana, uwe na muda hata wewe wa kufanya ibada kwa ajili ya kuombea mume wako na familia yako. Jamani, nimeweka vizuri? Nimesikia wanasema wamama wanasema ni wewe tu ndio unaweza. Sio mimi tu, kila mtu. Yaani niseme hivi, mimi amenialika twende huko, nikasema nina kazi ya kufanya, sema naomba twende. Kwa hiyo nikajibeba nikakuja ili nije kujifunza. Sasa tukiuliza wangapi mmewahimiza waume zenu mje nao, unashangaa hamna, wengi mmewakatia tamaa. Usimkatie tamaa mume wako, yule ni wa kwako, wakufa na kuzikana, msaidie kila siku.
Wako ni wazuri, lakini inaonekana kwenye kundi hili tuna bahati mbaya ya wenza wetu ambao ndio wanaturudisha nyuma. Mimi namshukuru Mungu sana, mume wangu tumeoana tukiwa wadogo, nadhani nilikuwa na miaka 23 au 24, naye amezidi miaka 3 tu. Kwa tulipoanzia na tulipofika ni ushirikiano. Naweza kusema yeye au mimi tusingefika tulipo kama tusingeshirikiana namna tunavyoshirikiana. Amenisaidia sana kwenye biashara. Tumeanza tukiwa wote wadogo, tukiwa ndio tumemaliza shule. Yeye akafanikiwa kupata kazi, mimi nikaingia kwenye biashara, lakini akawa anachukua kwenye mshahara wake na uleta kama mtaji kwenye biashara yangu. Kwa kiasi kikubwa sana amechangia kwenye mafanikio yangu. Na mimi naweza nikasema kiasi kikubwa pia nimechangia kwenye mafanikio yake. Na hata alipoamua kwenda kwenye siasa, mimi nimeenda naye, nimekaa naye kwenye kampeni zaidi ya miezi 4. Niko naye jimboni, namsaidia mpaka akapata ubunge. Ni mbunge wa jimbo la Karagwe. Na baada ya ubunge akaja akapata unaibu waziri wa kilimo, hajakaa sana akafanikiwa akapata uwaziri wa viwanda na biashara. Lakini kwenye hii yote tuko pamoja. Na ndio maana nasema ukiwa na mwenza ambaye hamshirikiani ni ngumu sana kwenda pamoja. Utavificha vingi lakini hutaweza kuvificha vyote. Kuna ambao ataviona na atavivuruga. Na kama umekaa naye mmeshindwa kuelewana, basi mkubaliane kwamba imeshindikana. Unajua sio kila ndoa lazima muishi milele na milele. Kwa hiyo mimi nawaambia tu using'ang'anie kitu ambacho unasema una moyo umejaa damu na unakubali kuendelea na damu mpaka unaingia kaburini.
Kwa nini tuishi kwenye mateso? Wapo wanaume wazuri tu. Kwani nadhani na sisi akina mama bado tuna uoga wa kusema humo ndani unaishi mwenyewe, lakini unaogopa kwamba nitaishi mwenyewe, lakini tayari unaishi mwenyewe. Kwa hiyo kuna kuishi mwenyewe ukiwa na mtu na kuna kuishi mwenyewe ukiwa huna mtu. Kwa hiyo ni wewe kuchagua, je, naishi mwenyewe nikiwa na mtu au naishi mwenyewe nikiwa siko na huyo mtu? Ukiwa uko na huyo mtu, hauko na huyo mtu, Mungu anaweza kukujalia ukapata mwingine. Wapo wema, tusiseme kwamba wanaume wote wa Mbeya ni, tuna mfano mmoja hapo. Kwa hiyo ni sisi akina mama tuangalie, je, tunaitaka kwenda naye ni huyu? Hujafanikiwa, umepata huyo mbovu, lakini kikubwa zaidi, maendeleo kwa mtu ambaye hakusapoti ni ngumu. Na kama nilivyosema, utaficha lakini hutaficha vyote. Niwape pole, lakini tujitafakari na tuchukue maamuzi. Kuse na sisi tujifikirie, na ndio wajasiri kuongea. Kama mama alivyoongea hapa, kaa naye muongee hivyo hivyo. Unajua saa nyingine tunaumia alafu hatutaki kuyaongea, wenzetu wajue tunaumia kwa namna gani. Kwa unaweza ukakuta unaumia mwenyewe, alafu mwenzio hajui kama unaumia, hajui kama ana tatizo. Lakini tujifunze kuongea na mwenza wetu. Communication inasaidia sana, mawasiliano. Mkalishe chini muongee kwamba mimi jamani hivi na hivi na hivi, lakini hatuongei, tunaumia. Na hapa tumefanikiwa, mmoja kaongea, na mimi ningependa kwamba arudi aongee na mwenza wake, asiongee tu hapa. Tukae na wenza wetu tuongee nao.